Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim maliki yawmiddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allah subhanahu wa ta'ala lil'alamina nuran wa hudan wa rahma. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, al-ikhwa fil Islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu ni mkubwa Jalla Jalal, anazidi kutuneemesha kwa neema nyingi ambazo hazihesabiki, kama alivyosema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, iwapo mtajaribu kuzihesabu kuzikusanya neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzihesabu. Kwa hivyo Mungu alipotujalia neema hizo ambazo hazihesabiki akatutaka tumshukuru. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la zidannakum, kwamba mkinishukuru kwa neema nilizokupeni basi nitakuzidishieni. Kwa hivyo tunahimizana siku zote na tutahimizana kwamba tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hizi neema alizotujalia, na inshallah katika kuomba kwetu huku na kushukuru Mwenyezi Mungu atuzidishie. Sala na salamu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye, ahli yake, masahali zake, masahaba zake na wote waliotangulia pamoja na matabi'i na matabi tabi'in. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe nao yauma alqiyama fi jannati firdaus. Tusisahau kuombea ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Inshallah Mwenyezi Mungu aweke mahala pema peponi, aondoshie adhabu ya kaburi. Lakini kubwa zaidi na sisi wenyewe Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Kwa kuendelea na darasa yetu ya mwezi huu wa Ramadhani, na tumo katika tafsiri ya Qur'ani. Leo inshallah tunaianza sura hii ambayo imeitwa kama unavyoona hapo ni Surati Tauba. Surati Tauba, sura ya kutubia. Faqad ittafaqa ahlu tafsir ala anna hadhihi sura laha 129 aya. Wanachuoni wamekubaliana kwamba sura hii ina aya 129. Tunasema wamekubaliana kwa sababu baadhi ya sura, baadhi ya wanachuoni wanahitilafiana ina aya ngapi. Na mfano mdogo tu, hii Suratul Fatiha, tukiulizana sote hapa tunajua kwamba sura yetu ni Sab'ul Mathani, kwamba ina aya 7, au sivyo? Lakini kuna baadhi ya madhehebu wanaitoa bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu bismillahir rahmanir rahim katika alhamdu ni aya, au sivyo? Kwa hivyo wengine wanasema ni aya 6 kwa kuitoa bismillahir rahmanir rahim. Lakini bado kuna wengine hizi aya mbili za mwisho inakuwa moja, ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hata wapo walioivunja hii wakasema hizi ni aya mbili. Yote kwa yote tunasema kwamba sura yetu hii inshallah ni aya 129 na ni sura iliyoteremshwa Madina. Sura hii pamoja na jina tunaliona la Surati Tauba, sura ya kutubia, lakini bado baadhi ya wanachuoni wameipa majina mengine, na hilo tusilisangae na tutarifaa huko kwenye Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina zaidi ya jina moja.
Si tunajua hivyo? Suratul Fatiha, Suratul Sala, Suratul Hamdu, au sivyo? Wengine wanaita Sab'ul Mathani. Yote hayo ni majina ya Suratul Fatiha. Baadhi ya watu wakasema kasratul asma'i li shay'in dalilun ala ahamiyatihi, kitu kuwa na majina mengi, kitu kuwa na majina mengi basi ni dalilun ala ahamiyatihi, ni dalili ya wazi ya umuhimu wake. Wapo waliotoa mfano wanasema angalia choo tu, lakini Waarabu, maanake nakumbuka Waarabu ndio wanazungumza maneno hayo walipokuwa wanatusomesha, wanasema angalia choo kina majina mangapi, hata si Waswahili, chooni, msalani, maliwatoni, kweli si kweli? Na majina mengine hayo kuonyesha umuhimu wa choo. Kwa hivyo na sura yetu hii ina zaidi ya jina moja kuonyesha umuhimu wake hii sura. Walipotoa mfano kwa Mwenyezi Mungu wanasema walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu yeye mifano yake ni mikubwa zaidi, huwezi ukampiga mifano, lakini naye Mwenyezi Mungu ana majina mengi, si ndio? Kuonyesha juu ya utukufu wake na vile vile jinsi alivyo ana nguvu kupita kiasi. Allahu a'lam. Kwa hivyo Surati Tauba, Suratu Tauba ndio jina maarufu. Faqad samaha baadhi ahli tafsir, wameiita watu wa tafsiri baadhi yao kwamba sura hii vile vile inaitwa ni Suratu Saif. Saif, upanga. Hii ni sura ya upanga. Kwa nini upanga? Kwanza kule, kwa nini Tauba? Kwa sababu katika sura hii iliyoitwa Surati Tauba tutazikuta aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza adhabu kwa makafirin, watu waliokhalifu amri za Mwenyezi Mungu, amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu baadaye utakuta aya kwamba fa in tabu, wakitubia, au illa an yatubu, au watakapotubu. Kwa hivyo tauba, tauba, tauba tutazikuta nyingi sana katika sura hii, ikaitwa Surati Tauba. Lakini vile vile Waislamu wamehimizwa kutubia sana pale ambapo wanajikuta wamekosea njia, basi wanatakiwa watubie kwa Mwenyezi Mungu haraka sana. Na tumepewa ofa Waislamu kwamba mtu ukifanya maasi, ukifanya makosa, lakini ukatahamak, kwa hivyo ukarudi ukatubia kwa Mwenyezi Mungu, basi yale madhambi ambayo ulikuwa umeandikiwa yanageuka sasa ni mema yako. Kama katika Furqani nadhani kule, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, ila watakaotubia, illa man taba, lakini vile vile wa amana, na wakaamini kwamba Mwenyezi Mungu tumemkosea na kwake tunatubia, lakini muhimu wa amila amalan saliha, na wakaleta au wakafanya amali njema, basi faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao Mwenyezi Mungu madhambi yao anayabadilisha na kuwa ni thawabu zao, ni mema yao. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Tena Mungu akaongeza mbele hapo, waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Yote hiyo tuko katika tauba. Lakini inasemekana sura hii imeitwa ni surati Saif, sura ya upanga. Tutakuja kuona kwa sababu aya nyingi humu zinahimiza kuua kuua. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, kwa nini hamuwaui hao watu waliovunja ahadi zao? Waqatiluhum hatta la takuna fitna. Aya humu tutakuta zinahimiza qital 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 au qatlu. Kwa hivyo ikaitwa ni suratu As-Saif. Lakini vile vile baadhi Ya mashekhe au wanachuoni wameita ni suratu Baraa, na baraa hiyo unaikuta mwanzo wa sura hapo, baraatun min Allahi wa rasuli, yani sura ya kujivua, sura ya kujitenga. Mwenyezi Mungu anajitoa katika mapatano yeye na mtume wake, mapatano yaliyokuwepo baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Mungu anajivua. Kwa hivyo pia faqad samma ba'du ahli tafsir hadhihi sura biannaha surat Baraa. Na bila shaka mnakumbuka Iblis laanatullahi alayhi kutumia neno hili baraa. Iblisi alipokuja kwa sura ya Banu Kinana akawaambia wale Makureshi wa Maka kwenye vita vya Badri wakati wanajiandaa, akawaambia la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarun lakum, hakuna kuwa na hofu, hakuna atakayekushindeni leo kwa sababu mimi ni mlinzi wenu, mimi niko pamoja na nyinyi. Aya mbele mnakumbuka kule anasema kwamba falamma taraatil fi'atani, majeshi mawili yalipokutana, Waislamu na Makureshi, basi takasa ala khibaihi, Iblisi yule akageuka kwa visigino vyake, kageuka nyuma anakimbia. Faqala, alisemaje? Inni bariun minkum. Hapo ndo mahalu shahidi, tumeelewana eh? Bariun, na hapa pana baraatu. Kwa hivyo Iblisi alipowaambia wale watu kwamba inni bariun minkum, mimi najivua na nyinyi, mimi najitenga na nyinyi, si katika nyinyi tena, ule mkataba tuliokuwa nao umekwisha. Iblisi alitoa sababu zake, inni bariun minkum. Kwa nini? Inni ara ma la tarauna, mimi ninakiona kile ambacho nyinyi hamkioni, ambao walikuwa ni malaikatu rahman, wanashirikiana na Waislamu, wanawaua wale makafiri, yadhiribuna fi, wanawapiga wale wujuhahum wa adbarahum. Nadhani nakumbuka vizuri. Kwa hivyo surati Tauba, suratu Saif, suratu Baraa, na pengine kuna majina mengine, Allahu alam. Kwa hivyo sura hii haikuanza kwa bismillahi rahmani rahim. Sura za Qurani zote ni ngapi? Kam adadi suwari alqurani alkarim? Ni 114. Tumeelewana eh? Kuanzia alhamdu huku mpaka kul a'udhu birabbin nas ni 114. Sura zote zimeanza kwa bismillahi rahmani rahim, ila sura yetu hii suratu Baraa. Kwa hivyo wanachuoni hawakuachia, wakaulizana, limadha la tabda hadhihi sura bilbasmala kama badaa baqiyatu suwar, kwa nini sura yetu hii haikuanza kwa basmala bismillahi rahmani rahim kama ambavyo zimeanza sura nyingine? Basi Allahu alam, wakatoa sababu nyingi, lakini sababu moja kubwa wanasema kwa sababu hii sura hamna huruma ndani yake. Humu ni vita, ni vita, kuua, kuua. Imekuja kama ni sura Mwenyezi Mungu alikuwa kama amekuwa na ghadhabu sana. Na bismillahi rahmani rahim hii inataka, hii ni mambo ya upole, mambo ya rehma, au sivyo? Kwa hivyo ndio maana sura hii haikuanza kwa bismillahi rahmani rahim, Allahu alam. Lakini imesemwa pia na baadhi ya watu, kwa sababu anasema kama sura za Qur'ani ni 114, lakini baraatun au tauba haina bismillahi. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani tunakuta bismillahi rahmani rahim 113. Wengine akasema bwana, hii bismillahi yake imehamishiwa kule katika surati Namli. Tumeelewana eh? Kwenye surati Namli Nabii Suleimani bin Daud alayhi salam alipokuwa na jeshi lake, walipopita Na jeshi lake lilikuwa kubwa sana. Wahushira li Suleimana junuduhu, na lilitawanyika jeshi la Nabii Suleiman, minal jinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun. Jeshi lake lilikuwa na majini na watu na ndege mamilioni kwa mamilioni, walikuwa wametawanyika vizuri sana. Hatta idha atau ala wadi namli, walipofika pale kwenye wadi au kwenye bonde lile la wadudu chungu, Nabii Suleiman akawaambia watu wake, simameni kwanza, kwa sababu kule kishindo cha jeshi la Nabii Suleimani bin Daud, kishindo, basi wale wadudu chungu waliokuwepo eneo lile, yule queen wao, malkia wao, qalat namlatun, yule malkia akasema, ya ayuha namlu udkhulu masakinakum, ingieni kwenye vichungu vyenu, kwenye makazi yenu hayo. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, Selemani na majeshi yake wasija wakakupondeni pondeni, kwa kwao mijitu mikubwa na majini, watakuwa hawana habari kama pana viumbe dhaifu wametukanyaga. Kisa kirefu, lakini hapo inasemekana ndege Hudhud, wakati Nabii Sulemani kasimamisha jeshi lake, ndege huyu akatoroka, kaona wako boring pale, akatoroka kwenda huko, ndo akakuta wo umalkia, utawala wa Malkia Balqis. Akayaona aliyoyaona Nabii Sulemani akastuka kwamba mali la aral hudhud, mbona mimi hapa simuoni huyu ndege Hudhud? Na hapo watu wa good governance, watu wa utawala bora, lakini vile vile watu wa management wamepata somo hapo kwamba Nabii Suleiman pamoja na ukubwa wa jeshi lake, lakini ameweza kurealize kwamba mmoja wa askari wake hayupo tena, akamjua kwa jina ni Hudhud. Sikameelewa. Kwa hivyo kuonyesha kwamba jinsi gani ambapo alikuwa ni manager mzuri, alikuwa anaweza kumanage ile jeshi lake. Hiyo ni management. Lakini angalia sasa ule uadilifu, mbona simuoni Hudhud? Amkana minal ghaibin, au kaingia mitini, akatangaza adhabu sasa, la uadhibannahu adhaban shadidan, nitamwadhibu adhabu kali, au la adhbahannahu, au nitamchinja. Lakini akatoa mlango wa rehma, au la yatiyani bisultani mubin, au anletee very strong reasons. Hapa ndiyo utawala bora, kwamba kaweka adhabu, lakini atakaporudi ajitetee kwanza. Na sisi tunafundishwa hivyo hivyo makazini kwetu, majumbani zetu, kwa watoto wetu, sio humuoni tu, ukirudi unatia mikwaju. Muulize alipokuwa, pengine ana sababu nzuri. Kifupi, tuko tunaitafuta bismillah. Kwa hivyo Hudhud aliporudi akaanza kujitetea kwa Nabii Suleimani bin Daudi, anamwambia wajituka min sabain binabain yaqin, na nimekujia wewe kutoka kwenye mji wa Saba, na huko nimeziona habari za uhakika, binabain yaqin. Nabii Suleiman akaona huyu anajitetea vizuri sasa. Haya, endelea. Akasema inni wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in walaha arshun adhim, nimemkuta huko malkia, yeye ndo anawatawala na amepewa kila kitu. Tungeitafsiri tungeenjoy sana, lakini sio tafsiri yetu. Lakini kubwa zaidi, walaha arshun adhim, na ana crown, ana kiti kitakatifu kikubwa sana. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna min shamsi min duni llahi. Aya zikenda Nabii Suleiman, lakini management tena hiyo hakumsadiki moja kwa moja. Qala sanandhuru asadaqta am kunta minal kadhibin, tutaangalia wewe ni mkweli au muongo. Tuko pamoja jamani? Basi Nabii Suleiman, hiyo ni management nyingine hiyo. Sio wewe mjukuu wako anakuja, mimi nimetoka kwa bibi, unamkubali. Peleleza kama Nabii Suleiman upeleleza. Sanandhur, tutaona, asadaqta, umkweli wewe, am kunta minal ghaibin, au ni katika waongo. Ndio akampa hiyo barua, akaiandika barua ili Hudhud aipeleke kule kwa Malkia Balqis katika mji wa Saba. Anamwambia idhhabu bikitabi hadha, nenda na maandishi yangu haya, nenda na barua yangu hii, faalqi ilaihim, nenda kawadondeshee tu wewe. Thumma tawalla anhum wandhur madha yarjiun, kisha kaa pembeni waangalie watarudisha majibu gani.
Basi Malkia Balqis ile barua wakaiona, iliposomwa ndio tunakuta sasa, qalat ya ayuha almalau, akasema kuambia enyi wasaidizi wangu, enyi watu wangu, inni ulqiya ilayya kitabun karim, hakika kwangu mimi imetupwa hii kitabu, barua takatifu, barua kubwa. Innahu min Suleiman, na yenyewe inatoka kwa Nabii Suleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Umeona bismillah hiyo eh? Na yenyewe imeanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Nabii Suleiman barua alimpelekea Balqis ilianza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa maghfira. Tena Nabii Suleiman barua yake haikuwa ndefu, anampa agizo, alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, msijinyanyue nyanyue, msijitukuze mbele yangu mimi Nabii Suleiman, na mje hapa nyote wewe na jeshi lako Balqis mkiwa mmesha slimu. Tumeelewana eh? Basi yule mama akataka ushauri kwa watu wake, qalat ya ayuha almalau aftuni fi amri. Hiyo ni management tena vile vile, aftuni fi amri, nipeni fatwa katika swala langu hili, nisaidieni kutatua tatizo langu hili, kwa sababu ma kuntu qati'atan amran hata tashhadun, mimi sikuwa mwenye kuamua jambo lolote lile ila mpaka na nyinyi mnashiriki. Turudi huko. Kwa hivyo baadhi ya watu, baadhi ya wafasiri wanasema hii bismillah hapa, innahu min Suleimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, wanasema bismillah hii ndio bismillah ambayo ya kwa baraa, lakini saraha na kwa uhakika nadhani Allahu alam, sidhani kama kuna mahusiano. Hii Mwenyezi Mungu yeye ndio mpangaji na yeye ndio anajua nini cha kukifanya. Kajalia sura hii iwe haina bismillahir rahmanir rahim kutokana na lugha iliyokuwemo humu ni lugha ya ukali, na ile bismillah ile imemkoti Nabii Suleimani bin Daudi kwenye barua yake aliyompelekea mama Balqis. Wallahu a'lam. Mnajua maana ya kibwagizo hichi wallahu a'lam, kwamba kama tumekosea basi Mungu yeye ndio anajua zaidi. Kwa hivyo hakuna kuja kuparurana, ah, ulisema hivi ulisema hivi. Tumeelewana jamani? Wallahi ukisema chochote kile wallahu a'lam, kwamba Mungu ndio anajua zaidi, sisi tuna papasa papasa tu. Kwa hivyo Surati Tauba haikuanza kwa bismillahir rahmanir rahim kwa sababu ni sura ambayo mna lugha za ukali. Na nini sababu ya kuteremshwa sura hii? Tunajua nyuma tulipotoka katika somo letu ile, hasa katika surati Al-Anfal, kwamba makafiri wale makafiri, ikiwa ni Makureshi, Warumi, Wafursi, hawa waliwekeana ahadi nyingi na Waislamu, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine wakati Abubakari Siddiqi radhiallahu anhu, pengine wakati wa Umar, hata masahaba waliokuja baadaye huku, makafiri walikuwa wanawekeana ahadi na Waislamu kwamba A, B, C, D, na pengine kwa maandishi, lakini baadaye wakawa wanatengua zile ahadi. Sasa dini ya Uislamu si dini ya vita, si dini ya fujo. Ikawa wanapewa namna ya kujirekebisha, lakini ikawa hawarekebishiki. Tulitoa mfano tuliokuta katika Surat Al-Anfal, jinsi ambavyo makafir na makureshi zaidi walipovunja mkataba ule wa Hudaibia, walikubaliana kwamba pasiwepo na vita baina ya Waislamu na makureshi wa Maka na baina ya waitifaki wa Waislamu na makafiri kwa muda wa miaka 10. Walikubaliana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka ule asiende kufanya umra bali arudi zake mwakani. Wakakubaliana atakapokuja mwakani akae siku 3 tu, ya 4 aende zake. Walikubaliana atakapokuja kufanya tawafu Mtume na masahaba zake, panga zao ziwe ndani ya ala zako, wasizitoe nje. Walikubaliana kwamba kama Quraysh kutoka Maka atatoroka kaslimu kakimbilia Madina, huyo arejeshwe.
Lakini atakapotoka Muislamu kutoka Madina kwenda zake Maka, huyo asirejeshwe. Kipengele kigumu, ni article ngumu sana katika mkataba huu. Baadhi ya Waislamu walipinga, wengine wakawa wanaona ya Rasulullah, mbona unaburuzwa ya Rasulullah? Kasubutu mmoja akamwambia, ya Rasulullah, alasna fil haqi, kwani sisi hatuko kwenye haki, tuko kwenye batili? Kwa nini unakubali hivi, umekuwa flexible, unakubali tu? Mtume akamwambia, acheni, mimi ndo ninajua. Lakini Mtume alikuwa anafuata kipengele kwamba pasiwepo na vita baina ya Waislamu na Makureshi pamoja na waitifaki wao kwa muda wa miaka 10. Mtume alikuwa anafuata kipengele hicho. Mkataba uliokatiwa saini na ukaanza kufanya kazi pale pale, kwa sababu mtoto wa Suhail bin Amri ambaye kashiriki kwenye kudraft ule mkataba pale kwa niaba ya Makureshi, mwanawe alikuwa kasilimu, lakini yuko Maka amefungwa, katoroka kule Maka, kupita njia zake kule, kaibukia pale pale Hudaibia. Kwa hivyo walipomuona yule, wanamwambia ya Rasulullah, ya Muhammad, mkataba huu unaanza kufanya kazi sasa hivi. Mtume anamwambia lakini hatujatia saini. Anambia hapana, tunaanza sasa hivi. Na yule bwana Amru bin Suhail wakampiga mbele ya Waislamu, Waislamu wanauma meno kwa uchungu, wakampiga kweli kweli, na alafu wakamrudisha zao Makka, Makkatul Mukarrama. Hakuna haja kurejea kisa kirefu, lakini kwamba baadaye Makureshi waliuvunja huu mkataba. Walipouvunja sasa, ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoamua sasa kwenda kuiteka Maka. Kwa hivyo hata baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokwenda kupigana katika vita vingi, wanaiteka ile miji ya makafiri. Wanapoiteka wanakubaliana na wale makafiri wenye mji wao kwamba basi mtakuwepo hapa, pamoja na kwamba mji huu ni wa Kiislamu, lakini nyinyi mtakaa ila mlipe jizya. Wanakubali kuweka ahadi hiyo, kwa sababu kuna aya kule inahimiza kwamba hawa makafiri wanatakiwa walipe jizya. Qatilu allazina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizya, mpaka watoe jizya, la sivyo waweni. Tumeelewana eh? Kwa hivyo miji iliyotekwa wale wakawa wanaachiwa, wanakubaliana makubaliano maalum, lakini wakawa wanavunja zile ahadi. Kwa hivyo hali imeendelea hivyo, Waislamu wakawa bado wanaheshimu, wanavunja ahadi, lakini Waislamu bado wanaogopa kuchukua hatua. Sasa kwenye sura hii, na ndio maana imekuja kwa ukali, hata bismillah hamna. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu sasa na yeye na mtume wake, na hapa tunaona jinsi ambavyo ametukuzwa sana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alam yajidika yatiman faawa, au kule mwanzo kule alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak wa rafa'na laka dhikrak. Hiyo ni taadhim kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hata katika huku kujivua kwa Mwenyezi Mungu, basi Mungu anasema si peke yake, yeye na mtume wake pia wamejivua. Hii ni taadhim kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anajivua rasmi ile mikataba ile, labda watakapofuata masharti yametajwa katika baadhi ya aya za sura hii. Message itafika vipi? Ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale makafiri utafika vipi ili wajue kwamba Mwenyezi Mungu sasa na mtume wake, ina maana na Waislamu kwa jumla, ile ahadi waliowekeana sasa batili. Wao si walikuwa mahodari kwa kuvunja, au sivyo? Wao walikuwa mahodari kwa kuvunja ahadi, lakini sasa na Waislamu wanaambiwa sasa na nyinyi mtavunja ahadi, kwa sababu wao wamevunja ahadi nyingi sana. Inasemekana, Allahu aalam, mwaka wa 9 Hijiria, mwaka wa 9 Hijiria, Ndipo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipopata ujumbe huu ambao akatakiwa awafikishie Makureshi sasa, no makafir. Mtume yuko Madina, huo ni mwaka wa 9, tumeelewana eh? Na mtume amekufa mwaka wa ngapi hijiria? Mwaka wa 10 hijiria. Mwaka wa 8 kaiteka Maka, mwaka wa 9 inasemekana ndiyo mtume alipotakiwa sasa akavunje zile ahadi nyingi ambazo Makureshi waliziweka, na Mwenyezi Mungu alijua na huko mbele mtume hayupo, lakini masahaba wataweka ahadi na makafiri zitakuja kuvunjwa vile vile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anavunja sasa ahadi zile. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam fakhtara Aliyan bin Abi Talib karramallahu wajha, alimchagua Sayyidina Ali bin Abi Talib, yeye ndo apeleke ujumbe huu kule Maka. Tumeelewana eh? Ili kuwapa taarifa rasmi kwamba zile ahadi ambazo zilikuwepo zimevunjwa. Tena maelekezo yaliokuja iwe ni katika yaum alhaji alakbar, siku kubwa ya hija, yaumu Arafa. Baadhi ya fasiri wamesema hivyo. Sayyidina Ali bin Abi Talib ndiyo apeleke ule ujumbe, ambapo kule watakusanyika Makureshi pamoja na baadhi ya makafiri wengine ili wapewe huu ujumbe. Kwa hivyo inasemekana Sayyidina Ali bin Abi Talib akatekeleza lile agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapeleka ujumbe huu, ujumbe ambao amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya inaanza kwa kusema bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin. Tangazo hili ni la kujitoa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hiyo tangazo hili imo katika bracket, sawa? Tangazo hili katika bracket hiyo ni la kujitoa, baraatun ni kwa kujivua, baraatun kujivua kwa nani? Minallahi wa rasulihi, kujivua kwa Mwenyezi Mungu si peke yake bali na mtume wake pia. Kwa nani? Ila alladhina ahadtum minal mushrikin. Ujumbe huu ni kwa wale ambao mlipeana nao ahadi katika washirikina. Tena basi Sayyidina Ali bin Abi Talib kafikisha ujumbe huu kwa sababu kipindi hicho ni kipindi ambacho Uislamu ulikwisha enea karibu sehemu kubwa ya dunia, tukiacha Maka na Madina, lakini maeneo hapa ya Sham, Iraq, miji miwili mikubwa ile Kufa na Basra, lakini hata pale maeneo ya Lebanon, Damascus, karibu Sham yote Uislamu ushaingia. Misri pia, lakini Misri kuja kutekwa baadaye na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Yemen Uislamu ushafika, maeneo ya Oman, kote huko barua za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam za kuwaomba wafalme wa huko asilimu, barua zilifika maeneo ya Oman na kwingineko mpaka Yemen. Na hii ni ile faida iliyopatikana katika suluhu ya Hudaibia mwaka wa 6 Hijiria, kwa sababu ilipotiwa saini ule mkataba pasiwepo na vita baina ya Waislamu na makafiri kwa muda wa miaka 10, Mtume ndipo alipoanza kuwatuma masahaba zake kufikisha barua za kutangaza dini ya Kiislamu kwa wafalme katika miji mbalimbali. Tulikutana na sahaba yetu Abdullah bin Hudhafa Sahmi, ambaye huyu kawahi kukutana na yule mfalme Kisra na vile vile mfalme huyo wa Rumi Kaisar, wote kakutana nao katika kupeleka hata katika huyu mmoja alikutana naye alipopeleka barua Kisra, na tumeona jinsi ambavyo Kisra alipopata barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaichana chana.
Alipokuja kupeleka habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Hudhafa Sahmi anaambia barua yako Kisra ameichana. Mtume akamwambia mazzaqa risalati, huyo amethubutu kuichana chana barua yangu, basi mazzaqa Allahu sultanahu au mulkahu, Mwenyezi Mungu na yeye atauchana chana ufalme wake au atauchana chana usultani wake. Kwa hivyo kwa makubaliano yale, barua nyingi zikenda ili kuwataka wale wafalme wapate kusilimu na kufuata dini ya Kiislamu. Kwa kuwa Uislamu umeenea sasa, ujumbe huku baada ya kuambia kwamba ile mikataba imevunjika, makafiri wanatakiwa wanapewa amri nyingine sasa, waende fasihu fil ardhi. Tuko pamoja jamani? Hiyo ni aya eh? Fasihu fil ardhi arba'ata ashhurin, tawanyikeni mtembee katika ardhi muone maendeleo makubwa ya Uislamu. Nyie bado tu mko katika mambo yale ya kizamani, mnavunjavunja mikataba, hamna heshima, hamjautambua Uislamu. Kwa hiyo fasihu fil ardhi, katembeeni katika ardhi, katika ulimwengu muone jinsi ambavyo Uislamu umeshaenea. Lakini kubwa zaidi mlijue, waalamu, najueni kwamba annakum ghairu mu'jizillah, jeuri yenu yote mliyokuwa nayo hiyo annakum ghairu mu'jizillah, nyinyi hamumshindi Mwenyezi Mungu. Mungu akikutakeni basi atakupateni. Nakumbuka ile aya kwamba wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, wasidhanie wale walikufuru kwamba wameshinda hawatopatikana. La, hawawezi kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu anawaambia wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah, tambueni kwamba nyinyi si wenye kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itabidi niweke hapa sasa. Wa anna Allaha, okay, wa anna Allaha mukhzil kafirin, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwadhalilisha makafiri. Atakapotaka Mwenyezi Mungu kukutieni mkononi, basi atakutieni kwa khizaya kweli kweli, kwa kukudhalilisheni. Aya mbele ndiyo ile message hasa aliyopewa Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila nnasi yawma alhajji alakbar anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu fa in tubtum, umeona tauba hiyo, fa huwa khairun lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah wa bashiri alladhina kafaru bi'adhabin alim. Wa adhanun min Allahi wa rasuli, na hili ni tangazo rasmi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kutoka kwa mtume wake. Tangazo hili liende kwa watu, liende kwa makafiri, ila nasi, liende kwa makafiri, yauma alhaji alakbar, hiyo siku ya hija, hiyo siku kubwa ya hija, wakapewa meseji hii, anna Allaha, kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu, bariun minal mushrikina wa rasuluhu, kwamba Mwenyezi Mungu amejivua na mushirikina kwa ile mikataba yote ambayo ilifungwa. Mwenyezi Mungu amejivua, lakini yeye si peke yake, wa rasuluhu, naye vile vile bariun. Tumeelewana jamani? Kwa Mwenyezi Mungu ni bariun wa rasuluhu, harfu al-atfu hiyo imeunganisha kwamba na mtume wake pia bariun, na yeye mtume amejivua. Lakini wamepewa ofa, wajiangalie, wajipime. Wanaambiwa kwamba fa in tubtum fa huwa khairun lakum, iwapo mtatubia, ofa mnapewa hiyo, Iwapo mtatubia, fahuwa khairun lakum, hiyo ni kheri kwenu. Lakini wa in tawallaitum, iwapo bado mtaleta jeuri, mtageuka, mtaendelea kupinga, basi faalamu annakum ghairu mu'jizillah. Imerudiwa tena, iwapo mtatubia, fa in tubtum fahuwa khairun lakum, basi hilo ni bora kwenu, mtapata msamaha. Lakini kinyume chake, wa in tawallaitum, ikiwa nyinyi mtaleta jeuri, basi faalamu annakum ghairu mu'jizillah, eleweni kwamba nyinyi hamtomshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabashiri alladhina kafaru biadhabin alim. Hapo pana jambo la mazingatio. Wabashiri alladhina kafaru, wabashirie wale ambao wamekufuru. Wabashiriwe nini? Biadhabin alim, wanatakiwa wabashiriwe adhabu kali. Neno bashir, neno bishara, mara nyingi kwenye Qur'ani haliji bishara watu wabashiriwe adhabu, mambo mabaya. Bishara mara nyingi inakuja wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum kadha kadha kadha, si ndio? Bishara mara nyingi inakuwa kwa ajili ya jambo la kheri. Ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Mara nyingi kwa adhabu kama ilivyokuwepo hapa, wabashir ladhina kafaru, mara nyingi kwa adhabu basi inakuwa kwa neno la indhar. Tumeelewana eh? Kama mtume kaambiwa yeye ni mwenye kubashiria mambo ya kheri, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, wewe ni mwenye kubashiri juu ya mambo mema kwa watu wema, lakini mwenye kuonya, nadhir. Kwa hivyo wengi wangetegemea kwamba hapa iwe wa andhiri alladhina kafaru biadhabin alim. Tumeelewana eh? Lakini imekuja bishara moja kwa moja kwamba hawana pa kukwepa. Sijui mmeelewa faida yake eh? Baadhi ya wafasiri wamesema hivyo. Hapa haikuja kuwaonya tena. Mungu tangu huko mwanzo anasema Mungu ashajitoa na wao, kwa hivyo wabashirie bishara. Angalia kule kwamba wala nabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri, kwamba wape bishara njema wale wenye kusubiri, kwa sababu Mungu hapa anasema nitakupieni mitihani japo kwa kitu kidogo, kwa njaa na vifo vya watu, pengine vile vile na upungufu wa matunda na kadhalika. Basi Mungu anasema, anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wabashiri sabirin, itakapotokea habari hiyo wape bishara njema, bishara hiyo wabashiri asabirin. Ni wepi hao? Alladhina idha asabatum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo bishara inakuwa kwa jambo jema, wale wenye kusubiri, saimuna, wale ahlu zaka na kadhalika, hawa ndio wanatakiwa neno bishara litumike kwao. Lakini hapa imekuja wabashiri alladhina kafaru, basi wape bishara wale waliokufuru, wabashiri alladhina kafaru biadhabin alim, kwamba hao wana adhabu kali sana. Nadhani tumeelewana eh? Kwa hivyo hapa haikuja waandhir, waonye kwamba wana adhabu kali, lakini wabashirie. Allahu a'lam. Lakini Mwenyezi Mungu bado vile vile akavua akatestithna, sio wote ambao wataipata hiyo adhabu kali, sio wote ambao wanabashiriwa hiyo adhabu kali. Illa alladhina ahadtum minal mushrikina, tumeelewana eh? Ambao watanusurika na hiyo adhabu kali, ila tu wale ambao ahadtum, mmekiana nao ahadi, minal mushrikina, miongoni mwa wale mushirikina, thumma lam yanqusu shay'an, kisha hawakupunguza kitu katika ile miadi.
Hawakupunguza kitu. Lam yanqusukum shay'an, hawakukupunguzieni chochote kile. Tumeelewana eh? Tena vile vile walam yudhahiru alaikum ahadan, hawakumsaidia yoyote yule kuja kukupigeni Waislamu. Mbili, ofa mbili hizo, wale ambao mmeahidiana nao katika mushirikina lakini hawakupunguza kitu katika miadi yao, miadi yenu, na wengine wale walam yudhahiru alaikum ahadan, na hawakumsaidia yoyote yule ili kuja kukupigeni nyinyi. Basi watu hao faatimu ilaihim ahadahum, hao wakamilishieni ile ahadi yao walioweka, ila muddatihim, kwa ule muda ambao mlikubaliana. Sawa sawa. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, hao itakuwa wamemcha Mwenyezi Mungu na wameheshimu ule mkataba. Sasa Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kuwapenda kweli kweli wale muttaqin. Kwa hivyo waliomkadhibisha Mwenyezi Mungu miongoni mwa wale mliowekeana nao ahadi, hao wanabashiriwa adhabu kali. Ila tu wale ambao mmeahidiana nao, ila alladhina ahadtum minal mushrikin, miongoni mwa mushirikina, lakini tena basi thumma lam yanqusukum shay'an, hawakukupunguzieni kitu chochote kile, wameheshimu ule mkataba au ile ahadi mlizowekeana. Walam yudhahiru alaikum ahada, na vile vile hawakumsaidia yoyote mwingine kuja kukupigeni. Watu wenye sifa hizo, faatimu ilaihim ahadahum, basi ikamilisheni kwa watu hao zile ahadi zao, ila muddatihim, mpaka kwa ule muda ambao mmekubaliana nao. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu anapenda wale wenye kumcha yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mara nyingi miongoni mwa miadi ilikuwa ni kuto kupigana na Waislamu katika ashhurul hurum, katika miezi ile mitukufu. Tumeelewana eh? Ambao ile imetajwa kule katika, nadhani tutaikuta mbele katika sura hii Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha, kati ya 12 hiyo, arbaatun hurum, na hapa tumeikuta ashhuru alhurum, fa idha nsalakha alashhuru alhurum. Tumeelewana eh? Kwa hivyo miezi ni 12 mbele ya Mwenyezi Mungu tangu siku aliumba mbingu na ardhi, lakini ndani yake mna miezi minne mitukufu. Dhalika dinul qayyim, kufuata na kutekeleza hayo, hiyo ndiyo dini iliyosimama kisawa sawa. Amri iliyokuja katika miezi minne mitukufu hiyo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Kwa hivyo Waislamu wameharamishiwa kupigana katika miezi hii, na Makureshi wakawa wanaheshimu vile vile katika miezi hii, wakawa hawapigani na Waislamu, lakini ikatokezea baadhi ya wakati wakavunja ahadi hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu katika aya hii anawapa amri Waislamu, fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurum faqtulu al-mushrikin, ile miezi minne mitukufu inapomalizika, ambapo mmekatazwa kupigana nao, tumeelewana nao, kwa kuwa wanaendelea kuvunja ahadi na Mwenyezi Mungu ameshajivua, ametokana nao. Kwa hivyo inapomalizika ile miezi minne, fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurum, basi faqtulul mushrikina, wapigeni vita, piganeni nao makafir, haithu wajadtumuhum, popote pale ambapo mnakutana nao. Tena wakhudhuhum, na wakamateni, kweni nao kama mateka, wakhudhuhum, wakamateni, wahsuruhum, na kama hakuna budi wazungukeni, mwaweke kati, waquudu lahum kulla marsadin, na wakalieni katika kila njia yao, Waquudu lahum kulla marsadin, na wakalieni katika kila njia yao. Kama tulivyosema mwanzo, taba sasa inakuja tauba hapa. Fa intabu, lakini iwapo watatubia. Mwenyezi Mungu amefungua mlango wa tauba. Fa intabu, iwapo watatubia, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, basi fakhallu sabilahum, hao waachieni njia yao, kwa maana waachieni huru. Fakhallu sabilahum, waachieni huru na njia yao. Pana mazingatio makubwa jinsi ya Uislamu ulivyokuwa, sio tu ua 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 ua. Na hii inarudi kule mambo ambayo tumeyasema mara nyingi. Kuna baadhi yetu sisi Waislamu tunazitafsiri aya nyingi za ndani ya Qur'ani kwamba Waislamu tumekuwa sisi tumetakiwa sisi tuue uwe tu basi, hakuna mahusiano na wasiokuwa Waislamu, hakuna mkabala na wao. Tunazitumia aya sivyo. Anakwambia mtu lan tardha anka alyahudu wan nasara hatta tattabi'a millatahum. Aya hii ni kweli ni katazo kwamba tuwe ni tahadhari, lakini si kwamba amri ndio tuue uwe tu, kwa sababu Mungu anasema hawatoridhika Mayahudi na Maswara mpaka mfuate mila yao, nidhamu yao, taratibu zao. Hiyo kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si kweli kwamba hizi aya ndani ya Qur'ani, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, wauweni mpaka pasibakie fitna, ili dini ya Mwenyezi Mungu. Si kweli kwamba unapomkuta kafiri umuue. Si kweli kwamba basi hata hakuna kusalimiana. Na tukirudi kwenye tarehe tumfuate yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta ni kigezo kizuri sana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume hakuwa chinja chinja kwa makafiri. Mtume ametaawuni nao, amedeal nao katika mambo mengi, na mifano iko mingi sana. Tukiangalia ule wafdu nasara, ule ugeni wa Wakristo uliokuja Madina, na ugeni ule delegation ya Wakristo imo katika baadhi ya mapokezi kwamba jaa wafdu nasara, ulikuja ujumbe wa Kristo, wa dakhala fi masjidi nabii sallallahu alaihi wasallam, na Wakristo wale si Waislamu wameingia ndani ya msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisa tushakitaja, lakini tumerudia kutokana na umuhimu wa somo letu la leo. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma hajara min Makkah al-Mukarrama ila Madinati al-Munawwara, Mtume alipotoka Maka kuhamia Madina, fawajada fiha, akakuta pale Madina kuna Mayahudi, pana Wakristo, na Madina ni nchi ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama hakusema hao chinja chinja, waueni watoweni, lakini kuna kauli yenye nguvu kwamba Mtume alikaa nao Mayahudi na Wakristo Madina kupanga namna gani watailinda Madina kama wote ni ahlu Madina. Jamani, tunaelewana? Kwa sababu kwenye sura hii tutakuta aya nyingi sana, waqatiluhum ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, kwa nini msiwaue? Sasa baadhi wetu sisi wafasiri, baadhi ya sisi vijana, mimi sio tena si kijana, lakini baadhi yetu Waislamu wanafasiri aya hizi kwamba ni chinja chinja, ua ua, ukipata nafasi Mkristo muue, ukipata nafasi Myahudi muue. Allahu alam, siamini kwamba aya hizi zimekusudiwa namna hiyo, kwa sababu tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshirikiana na wasiokuwa Waislamu. Mkumbuke yule sahaba baada ya suluhu ya Hudaibia, yule aliyetumwa kule kwa mfalme wa Misri Mukaukis, yule alipokwenda kule kumpa barua ile yule mtume, ile barua ya mtume inamtaka aslim, salamun ala mani salamun man ala mani tabaa alhuda.
Hiyo ilikuwa ndo salamu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amani ni kwa yule ambaye atafuata uongofu, baada ya bismillahi rahmani rahim ilikuwepo juu. Sasa huyu sahaba wetu alipompa ile barua yule mfalme wa Misri, akaipokea, ikasoma, akaifahamu, lakini akamwambia, mimi siwezi kumfuata mtume wako, mimi na waumini wangu tuna dini yetu, nikisilimu basi nitawayumbisha hawa. Kwa hivyo mwambie barua yake nimepokea, na akaikunja akaiweka vizuri, hakuichana chana kama yule kule mfalme Kisra. Lakini badala yake yule mfalme akampa huyu mjumbe Hatib bin Abi Balta. Hatib bin Abi Balta alikuwa mjumbe wenyewe, akampa zawadi kumletea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tumeelewana jamani? Kuonyesha kwamba hakuna uadui katika masuala kiasi hicho. Wakati wa vita wamefanya mashambulizi, wameshambulia Waislamu, hapo mnaua, na Mungu atasaidia vile vile. Lakini katika hali ya kawaida ndo kama hii, yule bwana akapewa mzigo kumletea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zawadi, na Mtume hakusema la, hii inatoka kwa makafiri, mimi siwezi kutumia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokea zawadi zile. Tukiacha vitu vya kawaida, Mtume kapelekewa kioo, Madina hakuna kitana, chanuo, na ambapo kulikuwa na kitana maalum cha kupunia ndevu, lakini kapelekewa uturi, asali special hiyo kutoka katika nchi maalum, asali nzuri kweli kweli, na vitu vingine, vitambaa, nguo na kadhalika. Lakini akapewa na wajakazi watatu, akiwemo Maria Alqibtiya, mama huyo ambaye baadaye akaja akaolewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na akapatikana mtoto Ibrahim. Jamaa, tunaelewana? Kuonyesha kwamba si kweli kwamba chinja chinja ua ua, lakini watu wanakaa pamoja, watu wanaelewana, watu wanabadilishana mawazo, kama ilivyokuwa Mayahudi wa Madina na wale Wakristo Madina walikuwepo pale, na wengi wao baadaye wakaja kaslimu. Wakiona muamala mzuri wa Waislamu basi wanakuja kuslimu. Na dalili nyingine, pale pale Madina kulikuwa na kisima anakimiliki Myahudi, haki yake. Mtume hakuja kumtimua akamchinja kwa sababu wewe hapa pana Waislamu, kisima tunachukua sisi. Hakufanya hivyo. Mtume akatumia busara, akawauliza Waislamu, nani miongoni mwenu atanunua share ya kisima hiki ili Waislamu wanywe maji kwa utulivu? Sayyidina Uthman bin Affan akanunua 50% share ya kisima kile. Na Waislamu sasa ikawa siku ya zamu ya Sayyidina Uthman bin Affan ikawa wanachota maji, na siku ya kesho na kesho kutwa kabisa. Kwa hivyo yule Yahudi akawa hana wa kumuuzia yale maji, kwa sababu watu siku ya Sayyidina Uthman wanachota maji ya akiba. Ndio akampa Sayyidina Uthman kile kisima kwa 100%. Ushahidi nini? Ushahidi kwamba hakukuwa na kuchinja chinja ua ua. Lakini baadhi yetu mmeshasikia katika baadhi ya mihadhara watu wanasema bwana, hawa hakuna mahusiano nao, hakuna hivi. Nilipata kuona siku moja, nilisikia kwa tafabari kwamba Waislamu pale Dar es Salaam wanatakiwa kuchimbiwa kisima ili msikiti usipate tabu ya maji. Lakini kisima kile kilikuwa kinachimbwa na moja ya balozi za nchi za magharibi, nadhani Uingereza au Marekani. Waislamu wakaweka shura, la yumkin, haiwezekani, hatutaki bwana, makafiri hao. Wamekataa. Kuna shekhe wangu mmoja anambia, basi mbona tunapanda gari zao? Mbona gari tunapanda hizi ambao wamezitengeneza wao, hatukutengeneza sisi. Lakini yote kwa yote jamani, nimerakizi hapa kuona kwamba Uislamu kama Sheikh Abdullah Saleh Farsi amesema mara nyingi, haukuja kwa ncha ya upanga. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambiwa kupigana mpaka pale ilipokuwa sasa maji yamefika shingoni, ndo Mwenyezi Mungu anamteremshia Muhammad, sasa jilindeni. Nadhani tumeelewana eh? Lakini hapo awali hawakuwa chinja chinja. Kwa hiyo ndugu zanguni, aya yetu hii inasema fa idha nsalakha al-ashhurul hurum, inapomalizika ile miezi minne mitukufu, Faqtulul mushrikina haithu wajadtumuhum, basi waueni mushirikina popote pale mtakapowapata. Wakhudhuhum, na wachukueni. Wahsuruhum, na wazungukeni. Waquudu lahum, tena wakalieni. Kulla marsalin, kwenye kila njia mnajua watapita hapa, wakalieni. Fa intabu, lakini wapo watatubia. Wa aqamu salata wa atu zakata, na wakasimamisha sala na wakatoa zaka. Basi fakhallu sabilahum, waachieni na njia yao waendelee. Inna Allaha ghafurun rahim. Nadhani tumeelewana jamani. Je, nini hukumu ya kafir atakapotaka kulindwa na Waislamu? Yeye ni kafir, lakini akataka hifadhi, ahifadhiwe na Waislamu pamoja na kwamba yeye ni kafir. Aya hii inajibu wa in ahadun minal mushrikina stajaraka faajirhu hatta yasmaa kalam Allah. Moja. Pili, thumma ablighuhu ma'amana. Mbili. Tatu, dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. Wa in ahadun minal mushrikina stajaraka, iwapo mmoja wa mushirikina amekuomba umlinde, anaomba umpe hifadhi, tumeelewana eh? Basi huyo faajirhu, mpe kinga. Turudi kwenye kisa kile cha Abu Basir, tunaelewana eh? Mshamkumbuka huyo? Mshasahau jamani. Ndio maana tunarudi rudi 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 ili tusisahau. Abu Basir ni yule sahaba ambaye baada ya mkataba wa Hudaibia, Mtume yuko Madina, huyu Abu Basir kakata minyororo kule Maka, anakimbilia zake wapi? Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mshakumbuka sasa? Huyu ndio Abu Basir. Nilikwenda Dar es Salaam safari moja katika eye clinic, nikakuta hiyo eye clinic inaitwa Abu Basir. Yule director ama yule bosi wa pale nikamwambia, umetoa jina hili la Abu Basir, unamjua huyu ni nani? Hamjui. Nikampa kisa chake Abu Basir. Tumeelewana eh? Kwa hivyo Abu Basir alipokata minyororo, katoroka Maka, anakimbilia Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, makafiri wawili wakamfuata. Tumeelewana eh? Walipofika pale, yule bwana alipofika kwa Mtume, Mtume anamwambia la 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 la, mimi sivunji ile ahadi tuliyowekeana na Makureshi, geuza bana urudi ulipotoka. Yule anasema ya Rasulullah, mimi nishaepukana na adhabu kule, nimeteswa, nimedhulumiwa kule, sirudi. Mtume anamwambia la la, utarudi kwa sababu tuna mkataba, sitaki kuonekana nimevunja mkataba mimi. Basi wakati wanabishana tena, yule bwana hatakitaka hajakaa, wale watu wakafika, wanaambia ya Muhammad, faqad naqadhta al-ahda, umeshavunja mkataba, huyu umemweka. Mtume akamwambia la la la, mtu wenu huyo mimi wala sijamweka na ninamwambia arudi. Wakamchukua mtu wao. Kisa kizuri mnakikumbuka sana. Walipofika njiani wamepumzika, yule bwana akapata fursa akamuua yule adui yake mmoja, akarudi. Sasa yule aliyebakia, hapa ndo mahali shahidi, tumeelewana eh? Yule aliyebakia akaona akimbilia wapi? Maka mbali, atamkuta njiani huyu, akakimbilia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na alipofika anaomba msaada kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nilinde, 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 nihifadhi. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo hapa karuhusiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana aya yetu inasema wa in ahadun minal mushrikina stajaraka, kama mmoja wa mushirikina ameomba umlinde, umnusuru, kwa sababu alipokuja Abu Basir anataka kumuua yule. Jamani, mmeelewa? Lakini Anataka kumuua. Ya Rasulullah, itruku liaktulu, niache mimi nimuue huyu nimmalize ushenzi, mwenzie nishamuua huko. Lakini huyu kaja kutaka hifadhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anampa maelekezo kwamba mtu wa namna hii na kama huyu, basi mpe hiyo kinga, kwa sababu atasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu akiona da, mimi nimelindwa kweli na Waislamu, nilikuwa ni uwawe lakini nimelindwa pale, basi atapata kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu na anaweza akasilimu. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in ahadun minal mushrikina stajaraka, iwapo mmoja wa makafiri ataomba amani kwako, ataomba hifadhi kwako, ataomba umlinde, basi faajirhu hatta yasmaa kalam Allah, mpaka aweze kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Thumma ablighu ma'amana, kisha ukishamlinda akapata protection, basi mfikishe kwenye amani yake. Inasemekana huyu vile vile baada ya kukaa pale, basi Mtume akampa escort ila escortiwe asije akadhuriwa. Nadhani tumeelewana. Yote hii inatoa nafasi kuonyesha jinsi ambavyo Uislamu ni dini ya kipekee. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema kwamba thumma ablighu ma'amana, kisha mfikishe kwenye amani yake, kwenye security zone, alafu afike, mwache aende zake kwao. Huyu atakuwa amepata ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana eh? Basi thumma ablighuhu ma'amana dhalika biannahum qaumun la ya'lamun, kwa sababu hawa ni kaumu ya watu ambao hawajui kitu. Qaumun la ya'lamun. Kaifa yakunu lilmushrikina ahadun inda Allah wa inda rasulihi, na kwanza iweje? Kaifa, vipi watakuwa wale mushirikina watakuwa na ahadi kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Wengi hawa ni wanafiki, watafanya vipi ahadi hali ya kuwa wana vitu katika nyoyo zao? Lakini wakaambiwa kwamba illa allazina ahadtum inda almasjidil haram, watakaokuwa na ahadi ya kweli ila wale ambao mmetilia na ahadi katika Masjidil Haram, msikiti mtakatifu wa Maka. Hawa ndio ambao wanaweza kuwa na ahadi ya kweli. Basi hao wenye ahadi ya kweli, famastaqamu lakum, basi fastaqimu lahum, kama wakikunyosheni mambo wanaenda vizuri, basi na nyinyi wanyosheeni. Maadamu wanaenda vizuri na nyinyi, basi na nyinyi nendeni nao vizuri. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbu almuttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda sana wale watu wenye kumcha, sio wale wengine ambao mmewekeana ahadi pasipokuwa katika msikiti mtakatifu Almasjidul Haram. Ikiwa mmewekeana nao ahadi, wale mliowekeana nao ahadi katika Masjidil Haram, basi hawa ni watu wa kuwaheshimu. Kama fa in istaqamu fastaqimu, wakienda vizuri nendeni nao vizuri, wakijinyosheni mambo na nyinyi wanyosheni. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, kibwagizo hicho, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kumcha yeye. Kwa hivyo na hawa nao wamepata takwa. Kaifa, na vipi mtawekeana nao ahadi wale, na vipi mtawaamini hali ya kuwa wa in yadhharu alaikum la yarqubu fikum illan wala dhimma, mtawekeana nao vipi ahadi hapa? Hii kaifa hii, vipi mtawekeana nao ahadi hawa ambao hamkuwekeana nao ahadi katika Masjidil Haram, hawa wengine hawa ambao mmewekeana ahadi zilizokuwa za juu juu kwao, vipi mtawekeana nao ahadi hali ya kuwa wa in yadhharu alaikum, iwapo watakushindeni, basi la yarqubu fikum, la yarqubu fikum, hawatoangalia hawa wakikushindeni, wakikupatieni nafasi katika vita, Basi hawatoangalia illan wala dhimma, udugu wala ahadi. Maneno mawili hayo. Hawa wakikushindeni bwana, hawatoangalia kwamba hawa ni ndugu zetu ambao walikuwepo huku Maka, sijui umeelewa eh? Hawatoangalia hilo, wala hawatoangalia ahadi zile ambazo mliwekeana nazo. Mwenyezi Mungu anatoa tahadhari hapa. Vipi mtawekeana nao ahadi, ahadi ya kuwa wa in yadhharu alaykum, iwapo watakushindeni kwenye vita yoyote ile, basi la yarqabu fikum illan wala dhimma, hawatoangalia hawa ule udugu mliokuwa nao, kwa sababu kulikuwa na watu wa Maka ambao ndugu zao wako kule Madina. Tumesema jana, tulizungumza kwa kirefu katika masuala haya. Kwa hivyo hilo watoliangalia illan wala dhima, wala hawataangalia ahadi. Basi yurudhunakum biafwahihim, hao bwana wanakuridhisheni nyinyi kwa nyoyo zao tu, kwa midomo yao. Yurudhunakum, wanakuridhisheni nyinyi biafwahihim, kwa midomo yao. Wataba qulubuhum, na zinakataa nyoyo zao. Kwa hivyo hapa tu kwenye ncha ya ulimi, hali ya kuwa nyoyoni hamna kitu, wanadanganya. Hii ndio khiana hii ambayo Mungu alikataza, ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allaha warasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kwa hivyo hii ndio khiana yenyewe. Yurudhunakum biafwahihim, wanakuridhisheni nyinyi kwa midomo yao, hapa mdomoni tu, lakini wataaba qulubuhum, nyoyo zao zinakataa. Wa aktharuhum fasiqun, na wengi katika hawa ni mafasiq, wengi katika hawa ni wabaya, ni waovu. Inshallah aya hii ishtarau biayati llahi thamanan qalila, inshallah tutaendelea nayo kesho. Nadhani tumefika kwenye anga zetu zile saa 12 kasorobo sasa hivi. Jamani, nadhani tumeelewana. Suratu Baraa tumeiona hapa kwenye aya hii, ishtarau biayati llahi thamanan qalilan, patataka maelezo kidogo. Kwa hivyo tusiiguse kwa leo, inshallah hii tutakwenda nayo kesho Mwenyezi Mungu akipenda. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlan wa qarabati lana fi dinina ma'a al-qutr unsa wa dhakar rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuq al-kulla halalan daima أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون العيون وقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى دعانا والوفا بكتاب فيه بالناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى الصحب المصحب حور. أحسنتم. Salimianeni, peaneni mikono, mpendane, ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.